Kumbu ya Jasiri Muongoza njia.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 99 mimi nalimbele nyimbo Afrika Afrika Bambata, nalimbele nyimbo lakini nalitaja watu wote. Nilikuwa namfahamu Kusaga, Amina Chifupa, Charles na Usman Njaidi kama sijakosea. Lakini nalikaa siku moja pale FM Club. Kuna siku alinifataka anasema, Nyoshi inabidi ubadirike. Nyoshi inabidi ubadirike. Wewe unang'ang'ania tu muziki wa nini wa rumba ndio ni muziki yako, lakini inabidi utafute pia upenye ili ya kujitambulisha sehemu nyingi. Nikamuuliza kujitambulisha sehemu nyingi kama nyimbo gani, kama muziki gani? Akasema tafuta ufanye collab na wanamuziki wa Bongo Flava, tafuta ufanye collab na wanamuziki wengi. Mara unaingia rumba, mara unaingia hii flavor, mara unaingia rumba, unaingia flavor. Lakini kona alikuwa anatoa idea nzuri, lakini mimi sikuweka kabisa kichwani. Lakini baadaye nikakuja kuona kama pia kama unafanya collab na wanamuziki wengi kuingia kwenye Bongo Flava pia kidogo na rumba mchanganyiko ni njia ya maendeleo pia ya wanamuziki wote kwenye Tanzania. Alitoa tu mfano ya Fally. Fally sana anapiga muziki yenu ya sebene ya dance, lakini kwa nini anafanya collab na wanamuziki wengine? Na ufanya uingie huku na ufanye kama mwenzako Christian Bella nini, na nilikuwa nasema ndio tafanya. Najua mimi nakumbuka kuko vitu vingi, lakini ile tu viwili kwake ndio vilinipatia kabisa, vilinifungua akili. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Ruge katika nyingi amechangia kabisa leo ni kutangaza muziki wa Tanzania nje. Najua naona wanamuziki wengi weko hapa wanafanya collab na wanamuziki wa nje, mpaka leo muziki wa Tanzania unaanza kutambulika nje, ni kufatana na jinsi Ruge Mutahaba alipenda kusupport huu muziki wa Tanzania. Hiyo ndio mimi nafahamu.
Kumbukumbu ya Jasiri Muongoza njia.